Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhukmu alkhamis, hukmu ya tano. Almubahu, mubah, maanahu, maana yake, wa hukmuhu, na hukmu yake. Mubah huwa ma laysa fihi amrun, ni jambo ambalo halijaamrishwa, wala nahyu, wala halijakatazwa. Hujaambiwa lazima utekeleze, wala hujaambiwa uache. Au ma khuyira almukallafu, ni lile jambo ambalo amepewa khiari almukallafu, aliyekalifishwa na sheria, yani mtu mzima amekhiarishwa, amepewa achague baina fi'lihi, baina ya kulitekeleza, wa tarkihi, au kuliacha. Wayusamma, na pia inaitwa kwa njia nyingine mubah halalu, huitwa halali. Kwa hiyo unaposikia almubah maana yake alhalal. Kwa hivyo halali ni ile jambo ambalo Allah hajaamrisha lazima ulitekeleze, wala hajakataza. Mfano mtu kula ugali, si ni halali?
Mm.
Lakini ni lazima? Si lazima. Na akisema sili ugali nitakula wali, pia sio lazima. Kwa hivyo ale asile huo ugali, haijaamrishwa wala haijakatazwa. Kwa hivyo ndio maana inaitwa halali. Kwa hivyo unaposikia kitu ni halali, wewe umepewa khiari ya kutumia au na kuacha. Hukmuhu, hukmu ya almubah, hukmu ya yule atakayetekeleza au kuacha jambo la mubah. La yatarattabu alayhi thawabu.
Ramadhani hapa hakuikuwa Mungu hapa.
Naam,
Hapa msikitini hakuikuwa Mungu hapa.
haku
Ni nyumba ya Mungu hii.
ni
Anakuuliza hakuna Mungu hapa?
Hakukuwa kwa Mungu hapa.
Sio kwa Mungu, sio nyumba ya Mungu hii.
nyumba ya Mungu.
Basi mwacheni.
Ah ah, si tumeshamaliza Ibrahim. Sasa angalia tena, una darsa inaendelea una
Hukumu yake la yatarattabu alayhi thawabu, haipatikani juu yake thawabu, wala iqabu, wala adhabu. Yaani ukifanya na halali hupati thawabu wala hupati adhabu, illa isipokuwa idha nawa bithawabi, ikiwa akitia nia ya kupata thawabu basi atapata thawabu. Bimaana ukasema mimi nakula chakula hichi ili nipate nguvu nifanye ibada, basi kwa kufanya hivyo utapata thawabu. Kwa hiyo jambo la halali, mtu anapokula chakula hapati thawabu wala dhambi, lakini ikiwa atatia nia anakula chakula kile kwa sababu apate nguvu, au akafanya jambo lolote la halali akatia nia ya kupata thawabu, basi ataweza kupata thawabu. Kwa hivyo mubah ni kila jambo ambalo sheria haikuamrisha lazima, haikuweka ulazima wala haijakataza, bali amekhiarishwa mtu kuweza kulifanya au kuliacha. Katika lugha nyingine inaitwa halali. Hukumu yake ni kwamba hapati thawabu anayetekeleza wala hapati dhambi anayewacha, isipokuwa anayetia nia ya kupata thawabu kwa ajili ya kufanya jambo la halali basi atapata thawabu. Al-ahkamu al-ukhra, mara nyingi wanachuoni wanapokuwa wanasema hukumu za Kiislamu huzitaja hizo tano, lakini baadhi ya wanazuoni wakaongeza nyingine mbili.
Katika madhehebu ya Imamu Ahmad, madhehebu ya Abu Hanifa, akaongeza, lazima ziongezwe nyingine mbili hizi, kwa hiyo itakuwa saba. Hukumu nyingine as-sahihu, as-sahihu, sahihu, sahihu maktamala al-arkan, ni lile jambo lililokamilisha nguzo, al-arkani nguzo, wa shuruti na masharti, wa wafaqa shar'a, na ikawafikiana na sheria, basi jambo lile litaitwa sahihu. Hukumu yake mtu anauliza mfano, ustadhi, je, ikiwa nitatawadha nikaswali ile swala nikakamilisha nguzo na masharti na nikaswali kama ilivyowafikiana na sheria, tutasema swala ile ni sahihu, ni sahihi. Hukumu ya swala ile ni sahihi. Kwa hiyo tutasema ni faradhi wala ni sunna, wala itaingia katika kipengele cha sahihi. Hukumu yake ni sahihi. Kwa hiyo kuna kipengele kinaitwa sahihu. Ili jambo liwe sahihi kabisa, lazima liwe ulikamilisha nguzo zake na masharti yake, na pia ikawafikiana na sheria, yaani ukatekeleza kama vile sheria ilivyotaka, basi jambo lile litaitwa, litakuwa linakuwa ni sahihu, hukumu yake ni sahihu. Kinyume chake ni albatilu, batili, imeharibika, imeharibika. Albatil maana yake ma lam yaktamil arkan, ni lile jambo ambalo halijakamilisha nguzo au shuruti au masharti au khalafa shar'a, au likaenda kinyume na sheria. Wala yahsulu bihi almaqsudu, wala haitopatikana ndani yake makusudio, imeenda bure, hiyo inaitwa batil. Mfano, mtu ameswali lakini akaacha nguzo za swala, hukumu ya swala ile tutasema ni batil. Kwa nini? Kwa sababu hajakamilisha nguzo, au labda hakukamilisha masharti, kama vile kutawadha, hakutawadha, akaswali bila kutawadha. Kwa hiyo hukumu ya swala yake tutasema ni batil. Au labda akaswali kinyume na vile sheria ilivyoamrisha, badili ya kuswali rakaa mbili ya asubuhi akaswali rakaa tatu. Kwa hiyo amekhalifu sheria au khalafa shar'a. Kwa hiyo ile swala hukumu yake itakuwa batil, sio sahihi, itakuwa batil. Na yule atakayefanya batil, la yahsulu bihi almaqsudu, hatoweza kupata maksudio. Si anaswali ili apate thawabu, kwa hivyo la yahsulu, hapati bihi, kwayo almaqsudu, maksudio, anaambulia patupu. Kwa hiyo batili ni lile jambo ambalo halijakamilisha masharti, imebatilika swala ya mtu yule, imebatilika, yani imeharibika kwa kuwa haijakamilisha masharti, au labda haijakamilisha nguzo, au imekhalifiana na sheria, tutasema ni batili. Kwa hivyo hivyo ni vigawanyo saba vya sheria katika Uislamu. Vipengee hivi visaba halitoki nje, haviwezi vikatoka nje jambo lolote, kula, kuzungumza, mambo yoyote leila na nahara yanayofanya mwanadamu Muislamu, lazima ima litaangukia mojawapo katika, kama si la faradhi basi la sunna, kama si la sunna basi haramu, kama si haramu basi makruh, kama si makruh Ni almubah, kama si mubah ni sahihi au ni batili. Faradhi imegawanyika vigawanyo viwili, fardhu kifayati wa fardhu aini. Faradhi ya kutosheleza na faradhi ya kila mtu. Hii ni kwamba ni lazima, lakini sio kwa watu wote, kwa baadhi. Kwa mfano, kwa salati aljanaza, kama swala ya jeneza, Muislamu anatakiwa aswaliwe. Sasa sio kwa watu wote, sio lazima watu wote, fulani akifa watu wote lazima, usipomswalia wapata dhambi. Ni fardhu, lakini kifaya ya kutosheleza, yaani baadhi wakitekeleza basi kafa yatosha, lakini wasipotekeleza wote wakaacha watapata dhambi. Tukasema pia karaddi salamu, kama kujibu salamu, karaddi salami, kama kujibu salamu asalamu. Sasa si lazima watu wote wajibu, yatakiwa baadhi wakijibu basi wengine inakuwa lakini wote wakiacha watapata dhambi. Fardhu ain kasalawati almafrudha, kasalawati alkhams, kama swala tano. Hiyo sio kwa baadhi, hiyo ni watu wote, walhaji wa zaka zote. Alafu asunna, tukasema sunna imegawanyika mara mbili, sunnatun muakkadatun wa sunnatun ghairu muakkada. Sunna inayokaribia, sunna iliyokokotezwa, yani inakaribia kuwa lazima, lakini si lazima. Yani ni sunna ambazo Mtume hajawahi kuziacha katika maisha yake. Karakataini
Baada swala,
karakataini qabla alfajr, kama zile rakaa mbili za kablia ya alfajiri, karakataini qabla alfajr, Mtume hajawahi kuacha hili.
kabla au baada swala.
Ni sunna ghairu muakkada, ni sunna muakkada, sunna muakkada. Ama sunna ghairu muakkada, sunna ambayo Mtume hajadumisha, alikuwa akifanya wakati mwingine sengine, kasalati duha, salati duha, au sunna muakkada nyingine salatu al-eidain, swala za Idi mbili, Mtume hajawahi kuacha hiyo. Haya, salati duha ni sunna ghairu, sio sunna ambayo sio eti Mtume kila siku kuswali duha duha, lakini amesisitiza watu waswali salatu duha. Haya, alharam la imegawanyika vigawanyo viwili, haramu li dhatihi, haramu li ghairihi. Haramu ya moja kwa moja wa haramu li ghairihi, na haramu ya kwa sababu ya kitu kingine. Mfano haramu li dhatihi, aklu lahma alkhinziri, kukula nyama ya nguruwe, hiyo ni moja kwa moja ni haramu. Haramu dhatuhu, Hii dhati yenyewe moja kwa moja ni haramu, alafu haramu li ghairihi. Tunaweza kusema kaakli
Kaakli maridhi hali ya siha kal.
yadhuru sihatahu, kaakli almaridhi at'ama alhalali, kaakli almarid at'ama alhalali yadhuru sihatahu. Ni mgonjwa, mfano wake ni kama mgonjwa kula chakula cha halali ambayo yadhuru sihatahu, lakini itadhuru afya yake. Kwa hiyo chakula cha halali sio haramu, lakini kinakuwa ni haramu kwa sababu ya madhara kwa yule mgonjwa. Kwa hiyo inakuwa ni haramu, lakini haramu lighairihi, ni haramu kwa sababu. Kwa hiyo sio haramu ya moja kwa moja, ni haramu lighairihi kwa sababu kitamdhuru yule, ana vidonda vya tumbo. Kwa hiyo akila itamdhuru, itapelekea yeye kufa. Kwa hiyo chakula kile kinakuwa ni haramu, lakini sio haramu lidhati, sio eti chakula chenyewe ni haramu kabisa, kiliharamishwa na Mungu, bali ni haramu kwa sababu itamdhuru yule mwanadamu aliye na vidonda vya tumbo. Fahadha huwa haramu lighairihi, kwa hiyo itakuwa ni haramu yeye kula kile chakula, walakin laysa haramu mutlaqa, sio haramu ya moja kwa moja. Almakruh, hii makruh, kuna baadhi ya wanazuoni kama Abu Hanifa, sikutaja hapa kwa sababu yeye peke yake ndo aligawanya, sema karahiyatu manhi, alafu at-tanzih, tanzih, karahiyatu manhi, karahiyatu tanzih, makruh yanayokaribia kuwa haramu, kama vile kuna sunna inakaribia kuwa faradhi lakini si faradhi, kama vile salatul Eidain ni sunna, lakini sunna hii inakaribia kuwa faradhi. Pia katika makruh Imamu Abu Hanifa akasema kuna makruh yanakaribia kuwa haramu, inaitwa karahiyatu almalhi, yani makruh yaliyokatazwa. Mfano wake qabasu anukhama, kutema makohozi, labda kutema au kutema mate, waswali na huko katema mate mbele, inakaribia kuwa haramu. Au mtu atembea atema mate njiani au makohozi watu sehemu ya kitu, ni makruhu ile. Sasa hiyo ikiwa itaendelea hivyo itakuwa ni inakaribia, ni manhii, karahia ambayo Muislamu ajiepushe nayo kabisa. Alafu kuna karahia tutanzih, makruh ambayo haijafikia katika hali ya Ya uharamu. Sasa ni tofauti mtu kutema mate na kutema kozi. Kwa hiyo tunaweza kusema mate ni karahia tutanzih, haina makruhi sana, lakini kutema kama kutema makozi hiyo kidogo itakuwa na ni makruhu almanhi inayokaribia kuwa haramu. Lakini hivi ni mwanachuoni Abu Hanifa aliviweka, lakini mara nyingi huwa wanataja makruhu makruhu, haweki vigawanyo. Almubah ndiyo hiyo tumesoma leo, kila jambo ambalo la halali kulitekeleza au kuliacha haina chochote. Asahihu ni jambo ambalo limekamilisha masharti na nguzo na likatekelezwa vile ilivyohitajika katika sheria ya dini. Albatil ni tofauti ya asahihu. Kwa hiyo jambo lolote ima litakuwa la faradhi, kama si la faradhi basi la sunna au la haramu au ni makruh au ni mubah au ni sahihi au ni batili. Kwa mtu anaweza akaswali vizuri. Kwa shekhe, je, hiyo swala hukumu yake ni vipi? Nimeswali swala adhuhuri, niliswali swala rakaa tano. Hukumu ya swala hii kuswali kwangu kunaingia wapi? Ni faradhi kufanya hivyo? Ni sunna kufanya hivyo? Ni haramu? Ni makruh? Ni mubah? Au ni batil? Tunasema inaangukia hapa batil, inaangukia katika batil. Ni ipi hukumu ya kuswali salatul fajr? Hukumu yake ni fardhi. Ni hipi hukumu ya kuswali swala ya Idi? Ni sunnatu muakkada. Sheikh Siraji, hukumu ya kuswali tarawih
Sunna
ni sunna ipi katika hizi?
sunnatun ghairi.
Tunaweza tukasema sunnatu ghairu muakkada, lakini baadaye Umar ibn Khattab aliiweka muakkada. Kwa Mtume kweli aliiswali kisha akaja akaiacha. Na tumesema sunnatul muakkada ni ile ambayo Mtume hajawahi kuacha, lakini zama za Umar akaanzisha tena sunna hii ikawa ina mwendelezo. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni sunna muakkada iliyokokotezwa. Haya, mtu kuvuta sigara inaingia katika kipengele kipi? Kuvuta sigara, Sheikh Ibrahim,
Makruh.
kuvuta sigara ni makruh, ni hivyo?
Haram.
Haram.
Haramu ya moja kwa moja au ya kwa sababu?
Na kwa sababu naleta maradhi.
Ya,
Sababu yake ni maradhi, madhara. Kwa hiyo itakuwa ni haramu kwa sababu hata katika pakti ya sigara imeandikwa ina madhara. Kwa hivyo hiyo ni haramu, sio ni dhati, sio yenyewe hivyo, sababu yenyewe utaambiwa leta dalili katika Qur'an. Kila haramu ya dhati yake lazima iwe na mashiko katika Qur'an, lakini hii kwa kuwa haina dalili itaangukia katika haramu li ghairi, haramu kwa sababu ya madhara, na tumekatazwa katika Qur'ani kutumia vitu vyenye madhara. Kwa hivyo sigara, migokaa, mairungi, zote hizo zinaingia katika haramu li ghairihi. Nadhani tumefahamiana.
naam.
Hivi ndivyo vipengee saba vya ahkamu al-Islam. Kwa hivyo inshallah tutafika hapo, tutaendelea kesho katika mlango wa tahara.